MKAPA alikuwa Freemason na ana degree 33 kama za Barack Obama. Mimi naitwa Deogratias Festo Diof. Karibu sana tuwe sote. Mwalimu, hii ikoje hii?
Naam.
Eh?
Eh? Barack Obama kwani ana degree ngapi yeye huko Freemason?
Eh. Kama nilivyoanza kutambulisha 33 hii mwalimu unaizungumziaje?
Kwa hiyo 33. Eh, yeah. Mm. Yeah.
Lakini kabla hujazungumza chochote kile, mtazamaji anatamani kufahamu kwa majina ni nani?
Ehe, ehe. Yeah. Mm. Yeah. Yeah. Kwa majina yangu mi naitwa Isaya Benson, ni mwalimu wa neno la Mungu. Yeah.
Naam, basi kupoteza wakati mwalimu, sasa turejee ama tuendelee kwa kile ambacho kimetufanya tuwepo hapa.
Eh. Yeah, yeah. Mm. Mm. Mm.
Karibu sana mwalimu.
Yeah, yeah. Asante sana.
Ndio.
Kwanza Tanzania iko kwenye maombolezi na majonzi kwa kumpoteza rais wa awamu ya tatu. Sasa katika hili ambalo naliongea ni kweli na habari zipo, habari watu wanaongea pia kwamba alikuwa ni Freemason. Ni kwa nini? Ni kwa sababu kuna bwana mmoja alikuwa anaitwa Sir Andy Chande. Huyu ni Mhindi fulani hivi. Yeye ndo kama wasema alikuwa ndo mkubwa wa Freemason hii East Africa. Kwa mara kadha wa kadha alikuwa yuko na picha naye, wanapiga picha pamoja. Hata hapo ukiangalia unaziona picha ambazo wako na huyu sanani
Andy Chande.
Andy Chande. Na wakati huo huo pia aliposti pia na huyo Chande hayupo duniani, alishakufa. Lakini hapa Mheshimiwa Mkapa alipofariki kwenye ile akaunti yake ya Instagram ameposti umeona, ameposti yani juzi, na yeye alishafariki miaka mingi ya nyuma. Kwa hiyo ndo maana watu sasa wanakaa na kuanza kusema kwamba Mkapa naye basi alikuwa ni mwanachama wa Freemason. Umeona? Mm.
Maana na mimi nilikuwa nafuatilia sana unajua mimi ni mfuatiliaji sana mitandao ya kijamii sana.
Yeah. Ehe, ehe. Mm. Yeah, yeah.
Nikakutana na baadhi ya watu wakizungumza pale kwamba alikuwa Freemason, na hiyo ni mara baada ya kushuhudia ama kuona ile akaunti ya yes, ameandika pale.
Mm. Ehe. Yeah. Mm. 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 Mhm. Sir Andy Chande. Ehe, ehe. Yeah.
Inakuwaje kaandika alafu hayupo duniani?
Mhm, mhm. Ehe. Kwa
Kaandika sasa jina la Mkapa pale, inakuwaje mwalimu?
yeah, yeah. Na akaposti picha ambazo wamepiga wote wako pamoja.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo huo unagundua ni ulimwengu mwingine. Kuna lugha nyingine wanaita New World Order. Ulimwengu huo wa Freemason.
Ndio.
Okay, lakini kwa nini tunayaongea haya? Mimi kuna jambo moja ambalo nataka tuliangalie hapa. Okay, alikuwa au hakuwa mimi sijui. Unaona? Kwa sababu swali tutaulizana, nani mwenye uhakika kama alikuwa au hakuwa?
Hayo ni maswali ya kujiuliza.
Hayo ni maswali ya kujiuliza. Nani mwenye uhakika?
Nani mwenye uhakika kwamba alikuwa ama hakuwa?
Ehe, ehe, au hakuwa? Ehe, unaona?
Ndio mwalimu.
Na unaona hata hii ulivyosema kwamba alikuwa na degree 33 kama Barack Obama. Ni habari ambazo zipo.
Ndio.
Okay, ni ukweli kwamba hatukatai. Unajua sisi sio kama wale wengine ambao wanakataa kwamba hamnaga kitu kama hicho, hamna kitu kinaitwa Freemason, lakini huo ni au wanakuwa hawaelewi. Freemason kuwepo ipo. Kwa nini? Kwa sababu tunaanzia tu kwenye Biblia. Ukijaribu kuanzia kwenye Biblia, Freemason walikuwepo na mkuu wa kitengo cha Freemason ni nani? Si shetani? Na kama ni shetani ndio mkuu wa kitengo cha Freemason, shetani ndio aliyekuwa amemfuata Yesu Kristo. Akamwambia, ukianguka chini kunisujudia mimi nitakupa hii mali. Kwa nini? Kwa sababu azma ya shetani kutokea mbinguni ilikuwa anataka awe anaabudiwa kama Mungu. Ndio maana mbinguni anataka kumpindua Mungu kwenye kiti chake cha enzi, lakini baada ya kuwa yeye ndo amepinduliwa, ameshushwa duniani, bado akaendelea kutafuta kuabudiwa. Ndio baada ya hapo sasa unaona anachokifanya na kuambia wewe bwana Deo, na yeye ana nini hicho kitengo cha Freemason wanaangaliaga wale watu maarufu, umeona, na wale viongozi wengi sana wa dunia. Kwa hiyo wao ndo wanakuja sasa kuambia kwamba wewe mimi nataka sasa nikupe mali na nini, lakini wewe utaniabudu mimi. Kwa unaona ni kiujanja ujanja, lakini utaona mfano kama wanamuziki wale wa Marekani, utaona kuna ishara fulani wanazionyesha kana kwamba wao si wanamwabudu nani? Shetani. Kwa kama wanamwabudu shetani, manake ndio hivyo. Lakini tunachokiangalia hapa au tunachokiongea ni kwamba uhakika, je, nani anao?
Naomba nisome andiko moja hapa.
Karibu sana mwalimu.
Asante sana.
Ndiyo.
Kitabu cha Kutoka sura ya
Make kabla hujaendelea hapo, make watu wanataka uhakika zaidi na ufafanuzi zaidi.
Ndiyo. Yeah.
Ndiyo.
Naomba nisome kitabu cha Kutoka sura ya 23 mstari wa kwanza. Anasema, usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na muovu kuwa shahidi wa udhalimu.
Mhm.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kukiongea hapa ni kwamba tumekuwa na mindset ambayo mtu akiwa amefanikiwa ni lazima huyu tutamhusisha na Freemason. Mtu akiwa na akili kama alivyokuwa Mheshimiwa Mkapa, lazima huyu tutamhusisha na nini? Na Freemason. Kwa hapa anayetufuatilia anielewe, siko hapa kumtetea Mkapa kwamba hakuwa Freemason na siko hapa kuthibitisha kwamba Mkapa alikuwa ni Freemason.
Mm.
Mheshimiwa Mkapa. Lakini tunachoangalia hapa ni kwamba je, tunapovumisha hizi habari kwamba alikuwa ni Freemason, uhakika tunao vipi?
Mm. Mm.
Au ndo ile kwa sababu amepiga picha na mtu ambaye alikuwa Freemason, kwa sababu yule alijitangaza tofauti.
Mm. Ni Freemason. Mm.
Mkapa mimi sikuwahi kumsikia akijitangaza ye Freemason.
Mm.
Kwa ndilo hilo hilo ambalo pia hata kiongozi mwingine akiondoka pia bado tutasema naye alikuwa Freemason. Hata mtu mwingine akiondoka pia bado tutasema naye alikuwa Freemason. Uliona hapa mheshimiwa marehemu Bishop Dr. Gertrude Rwakatare wakati ameondoka tu naye
Mm. Mm. Alivyoondoka tu mpaka picha zikaanza kuzagaa,
ndio yeah.
wanamwekea kichwa ama wanaweka kichwa kwa mtu mwingine akiwa amevaa mavazi ya Freemason.
Ndiyo. Yeah, Freemason. Na yupo kwenye mkutano wa Freemason. Na unaona kichwa kile cha Rwakatare ndio kinawekwa pale. Alafu kichwa cha mzungu yule wa Freemason kinatolewa. Kwa hiyo ni mambo ya namna hii kwamba sasa swali ambalo nataka tujiulize wote. Je, ukisikia habari njema au habari mbaya, ni habari gani ambayo wewe ndio itakujenga vizuri?
Mm.
Bila shaka ni habari njema ndio inatakiwa ikujenge, sio habari mbaya.
Mm. Sio habari mbaya.
Kwa tumekuwa sana tukiwa tunasikia sana, yani angalia tu hata watumishi tu hawa wa Mungu waliofanikiwa sana. Unaona kila mtumishi atahusishwa na nini?
Ya Freemason.
Na Freemason. Na kwa hili naomba niongeze mstari mmoja hapa, kitabu cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 8. Anasema, hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo. Kwa hiyo sasa badala ya kwanza kutafakari Mkapa alikuwa Freemason au alijiingiza kule, hebu tutafakari, je, Mkapa alilifanyia nini hili taifa? Kuna mambo mengi mazuri mangapi aliyoyafanya Mkapa mpaka unaona mpaka wale viongozi kama Rais Magufuli na Rais mstaafu Kikwete wakawa wanalia, ni kwa nini? Je, kuna mambo gani mazuri ambayo ameyafanya? Nadhani ndio tunatakiwa tuyatafakari hayo, badala ya kutafakari kwamba Mkapa alikuwa ni Freemason.
Mm.
Umeona, kwa sababu ushahidi wa alikuwa Freemason ni mimi na wewe hatuna.
Hatuna.
Kwa sababu mimi kupiga picha na mvuta bangi
Haina maana ya kwamba wewe ni mvuta bangi.
haina maana kwamba mimi navuta bangi. Ingawa wanasema anayetembea na mvuta bangi naye ni mvuta bangi, lakini haina maana hiyo.
Haina maana, ndiyo.
Na ingekuwa maana hiyo, basi kupiga picha na msomi na mimi automatic ningekuwa nina degree tayari. Umeona? Kwa hiyo ni vitu ambavyo mimi ninadhani kwa andiko hili la Wafilipi 4:8 hasa mambo yoyote yaliyo ya kweli ndio ya kuyatafakari.
Ndiyo.
Je, kuna ukweli gani? Ukweli unasema kwamba Mkapa amesaidia taifa la Tanzania, amelitoa mahali fulani akalipeleka mahali fulani alipolipokea kutoka kwa Mzee Mwinyi. Kwa hiyo hayo ndiyo ya kuyatafakari sisi kama Watanzania, sisi kama wana wa Mungu. Tunaposema wana wa Mungu ni wote in general, yani Muislamu, mpagani, Mkristo ambaye hana dini, sisi wote ni watu wa Mungu. Kwa hayo ndiyo mambo mazuri nadhani ya kuweza kuyatafakari.
Naam, mtazamaji, tunaendelea wakati huu katika majadiliano.
Yes. Mm.
Mwalimu, kabla hatujahitimisha sasa, labda niweze kukuuliza swali moja.
Mm. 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 Yeah.
Ni kwa nini baadhi ya watu huwa wanapenda kuzusha maneno ama kuwazushia maneno watu ambao wamefanikiwa, wanapokuwa wamefariki maneno yanakuwa mengi sana, hasa kuwazushia kwamba walikuwa Freemason.
Mm. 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 Mm.
Hiyo inakaaje hiyo mwalimu, hasa sasa watumishi wa Mungu, viongozi wa serikali, ni kwa nini inakuwa hivyo?
Mm. Eh, eh, eh.
Kuna mambo mengi kwa sababu unajua mtu anapokuwa ameondoka kama hivi sasa, Mheshimiwa Rais mstaafu Benjamin William Mkapa alipokuwa ameondoka, kuna vitu vingi, yani kila mtu ataongea cha kwake. Kwa nini kila mtu anaongea cha kwake? Kwa sababu yule mtu ni mtu mkubwa. Kwa kama ni mtu mkubwa, kila mtu atataka akuambie, akupe taarifa za yule mtu zilikuwa namna gani.
Kwa kusema kwamba kila mmoja anakuwa mwandishi.
Kila mmoja anakuwa mwandishi. Na sasa hivi unaambiwa Tanzania kila mtu ni mwandishi.
Mwandishi.
Umeona? Kwa hiyo ndivyo hivyo. Lakini swala lingine ni mambo ya wivu. Kwamba kwa nini yeye alifaulu mimi sikufaulu? Kwa nini yeye alifanikiwa mimi sikufanikiwa? Na watu wote ambao wanakaa kuongea, hata watumishi wa Mungu tu, ukisikia hao watumishi wa Mungu wanaongelewa, huyu Freemason, huyu anayeanzisha hiyo story ni kwa sababu ya wivu, anamuonea wivu yule mtumishi, hajaweza kufika kwenye ile level ya yule mtumishi. Kwa hiyo inabidi tu sasa akuaminishe wewe kwamba yule hata utajiri wake ni mashetani. Yaani swala hapa ni wivu na ni kukosa kazi. Umeona? Mtu ambaye hana lazima atakuonea wivu wewe, atakwambia huyu lazima biashara zake ni mbaya, huyu amejiunga Freemason, huyu ni mchawi. Ndivyo inavyokuwa. Lakini mtu ambaye yuko busy na mambo yake hawezi ukasikia anasingizia mtu mwingine ni mchawi.
Hapo sawa.
Anatakiwa naye afanye bidii ili na yeye aweze kufaulu na kufanikiwa kama yule alivyofaulu na kufanikiwa.
Okay.
Yeah.
Na mtazamaji, tunafikia tamati sasa. Mwalimu, kwa kuhitimisha sasa, unahitimisha namna gani ama una neno gani la kuambia watazamaji juu ya suala hilo ama kile ambacho tumeanza kukizungumza mwanzoni kabisa?
Yeah. Ninachoweza kusema ni kwamba Mungu ni mkuu sana. Mungu hauwezi ukamfananisha hata kidogo na watu wanaojiita Freemason. Tunajua Freemason wapo, lakini ni kwa ujanja ujanja. Kama isingekuwa ni kwa ujanja ujanja, wangeweka peupe kama sisi tunavyokuwa tunahubiri Injili, au kama ndugu zetu Waislamu wanapokuwa na ile mihadhara. Kama wao kweli wange, lakini unaona vitu vyao wanavificha kwa nini? Kwa ujanja ujanja. Ndio maana unaona Biblia inasema wala hatukosi kuzijua mbinu za nani? Mbinu za shetani na hila zake. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba hatutakiwi kwanza kutukuza ubaya. Tunatakiwa tuanze kutukuza Mungu kwa matendo makubwa aliyotutendea. Sasa hapa umeona, angalia sasa hivi dunia yote wengine wamerudishwa ndani tena. Lakini sisi hapa Tanzania kila mtu yuko huru, tuna mambo yake. Hauoni mtu amevaa barakoa, hauoni mtu ile tahadhari ile ya kuogopa na nini. Hayo ni mambo makubwa ambayo Mungu ametutendea. Kwa kama Mungu ametutendea, why tusiyatafakari hayo? Tuanze kutafakari Deogratias alikuwa Freemason. Tuanze kutafakari Mkapa alikuwa Freemason. Tuanze kutafakari Mama Rwakatare alikuwa Freemason. Kwa nini tusitafakari ukuu wa Mungu na matendo ya Mungu aliyotutendea, alafu tumshukuru Mungu? Hilo mimi ndio ningependa kumalizia. Kwa hiyo watu wote, sio tu wa Tanzania na watu wengine pia, tusimpe kiki shetani. Shetani ni kitu kidogo sana. Unajua shetani hana hata uwezo wa kuumba sisimizi. Kwa taarifa basi. Ni yeye anakuja kuvamia tu vile Mungu alivyovifanya, yeye ndo anakuja kuvivamia. Umeona? Kwa hiyo hilo ndio jambo la msingi ambalo ningependa kuongea na mtazamaji wetu.
Naam.
Yeah.
Basi mtazamaji, wakati huu sasa tunafikia tamati, lakini licha ya kwamba kuna mambo kadha wa kadha ambayo tutapata kuyafafanua zaidi na zaidi katika vipindi vijavyo. Mwalimu, mtazamaji angependa kufahamu sasa atakupataje, atapataje namna kufuatilia mambo mengine kadha wa kadha kupitia IBM. Ndio.
Jambo la kwanza mi ningeomba tu tusaidie kusubscribe kwanza, ili tutakapokuwa tunapandisha kila kitu, kwa sababu tunakuwa na makala pia za uzalendo. Umeona, tujue historia yetu sisi wa Afrika tumeanzia wapi, kwa sababu ni historia ambayo imepindishwa kwa muda mrefu sana. Umeona, kwa hiyo unakuja karne na karne mpaka sasa tunajiona na sisi ni wajinga.
Karne na karne.
Mfano, kuna makala fulani nilipandisha nikawa naelezea, iliandikwa na rafiki yangu Mpoki Buya Kamina Mwandagase, nafikiri unamfahamu.
Nampata vizuri ndio.
Kwa na mimi nikaongezea vitu baadhi pale. Nilipandisha hiyo makala na nasema hivi vitu vyote ni Mwafrika aligundua. Kuanzia taa za barabarani ni Mwafrika aligundua. Gari, mfano ukiangalia gari ile ya Ford tunaambiwa yule mgunduzi wa ile gari ya Ford anaitwa Henry Ford, alikuwa ni mzungu. Lakini ukweli sio Henry Ford, ukweli ni mtu mweusi aligundua. Wao walikuwa kama watumwa kule. Kwa hiyo mtu mweusi ndo amegundua ile gari, alafu Henry Ford amekuja sasa kwa sababu alikuwa yuko chini ya huyo mtu mweusi. Umeona? Ni namna hiyo. Lakini na kanzu pia ilianza kuvaliwa Afrika.
Chupi iligunduliwa Afrika.
Ndiyo.
Na mambo mengi sio AC, mambo ya nini hizi mashine za kufulia nguo ni Mwafrika aligundua.
Mengi sana.
Lakini bado angalia akili ya Mwafrika, kuna mtu bado alicomment akaambia, "Nyinyi ni waongo." Kwa nini? Ni kwa sababu ukweli umefanyaje? Umepindishwa. Ndio maana kwa hiyo mtu ningeomba tu subscribe kwa sababu kuna makala nyingi za namna hiyo, tuweze kujitambua Waafrika kwamba tuna uwezo mkubwa, ila hawa wakoloni walichokifanya walituondolea hiyo akili. Lakini hapo chini mtu ataona namba ya WhatsApp na kuna grupu ya WhatsApp ya IBM, kwa mtu anaweza kaingia kule na hivyo. Lakini pia Facebook unaweza ukanifuatilia pia Isaya Benson.
Ndiyo.
Utaona, utaniona tu mimi mwenyewe. Kwa hiyo kwa namna hiyo mtu anaweza akatupata kwa namna hiyo.
Okay, mtazamaji, tunafikia tamati sasa.
Yes.
Mimi naitwa Deogratias Festo Tiofu, nikutakie utazamaji mzuri kabisa wa vipindi mbalimbali kupitia IBM. Uwe na wakati mwema.